Nimeleta kile kitu kipendacho.
Mimi nikwambie tu usijali. Kwa kuwa nimefika hapa, popote pale kwenye giza, na kuahidi mwanga utatokea kwa haraka. Shemeji, unajua kuwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Shemeji, halikosi kuwa na mwisho.
Sasa hili tatizo la mdogo wangu muda si mrefu litakwisha.
Kweli kweli, kwa sababu hata mimi najitahidi sana kumwomba Mungu. We, na swali we. Msikitini nikifika. Shemeji, mimi na swali mpaka watu wanakuja waumini wenzangu. Hebu nyanyuka bwana, inatosha basi basi basi. Inatosha. Na swali sana mimi. Ipo siku Mwenyezi Mungu atanisaidia tu. Matatizo yote ya mke wangu yataisha.
Mume wangu, maji ya kuoga tayari.
Sawa mke wangu. Tutaongea. Shemeji, haulali?
Sina usingizi na ndani ni joto sana, kwa hiyo nimetoka nje ili nipate hewa.
Ila sio muda mzuri kukaa nje shemeji. Huu muda wa kazi. Nje kuna tisha huko.
Usijali, nitakaposikia vizuri nitaingia ndani kulala.
Kuwa makini na nje. Shamchanganya.
Madam Tabu, tumeangalia kizazi chako kiko vizuri, tumepiga ultrasound, hakina shida yoyote. Kwa hiyo sasa, kwa vipimo zaidi tunakupa dawa utumie, baada ya wiki moja urudi, kwa sababu tunaona tatizo lako linajirudia sana. Bwana mkubwa, utaenda kwenye duka la dawa hapo utapata dawa hizo.
Nashukuru sana.
Bwana, karibuni sana, poleni sana. Poleni sana. Bwana. Nitie mgonjwa mwingine nje hapo.
Samahani mke wangu, kuna kitu nimekisahau mara moja. Hebu kaa hapo nakuja mara moja.
Na saizi dada.
Salama.
Kwa sasa nimeanza kusadiki maneno ya wahenga.
Maneno gani tena?
Yale yanayozungumzwa mtaani kuhusu Mponda.
Mponda. Ehe. Niambie kaka.
Mimi Mponda nilikuwa namdai. Nilikutana naye akaniambia twende nyumbani ukachukue pesa yako. Sasa nilivyofika kule, akaniambia kaa hapa nikuletee pesa yako.
Kila ulichokiona hapa naomba kiishie hapa hapa. Unanielewa? Sasa ule wako huo mdomo wako uende ukaropoke. Hatima ya maisha yako yamebebwa na huo mdomo wako. Unaelewa?
Niambie sasa kaka.
Ngoja niingie dukani nichukue vocha.
Ah, wewe na kitu nataka kuniambia.
Taongea. Taongea. Madisi. Naomba vocha. Asante. Dada. Dada. Samahani dada. Kuna jambo moja nisingeweza kulibeba na kwenda nalo nyumbani. Ningejilaumu kama nisingekuambia una sura nzuri ya kumtuliza mwanaume aliyechoka.
Asante kwa kunisifia. Ushamaliza?
Hapana. Niliweka kituo ili nisikie sauti yako nyororo iliyomixiwa na kisinia cha Shishi Food. Niseme tu samahani kwa sababu sina kawaida ya kusimamisha watu njiani. Lakini kuna jambo la kipekee moyoni mwangu limenifanya ili niweze tu niseme.
Kabla hujamalizia, nimeshajua wapi unapoelekea. Samahani, sina muda na mambo kama haya.
Fau, kulikoni? Mbona mchana vipi?
Mponda, fanya ufanyavyo upate mwanamke wa 13 kwa ajili ya kumtoa Kikoa. Hali inakuwa mbaya, wakuu wamekasirika, nguvu zetu zenyewe zinazidi kutuishia.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe, shemeji, huko anasema tatizo ni nini?
Kiukweli shemeji, wamempima vipimo vyote, hakuna tatizo ambalo linaonekana, ila daktari alituandikia dawa za kutumia.
Nikuulize kitu shemeji,
Niulize.
unaamini katika shirki?
Shiriki?
Ndio.
Hapana shemeji, siamini katika shiriki. Hapana. Shiriki? Hapana shemeji. Hapana. Mimi siamini kabisa kwenye mambo ya uchawi uchawi. Kwanza siamini kabisa kama uchawi upo. Siamini kabisa. Hapana, ushiriki na ushirikina.
Shemeji, uchawi upo, na hili ambalo linamtokea Tabu, na imani kuna ushirikina ndani yake. Kubali ukatae. Kwa nini tusitafute mganga ili tuangalie nini ambacho kinasumbua? Kwa sababu anasema ukienda upande mmoja, ukiona mambo hayaendi, unaweza ukaangalia na upande wa pili.
Mganga tena? Mimi sitaki kabisa mambo ya kiganga. Tena mimi na waganga tofauti kabisa shemeji. Kwanza mganga? Hapana. Hapana shemeji.
Ngoja nimpe dawa nani.
Unajua wewe kaka, tafuta kazi nyingine. Watu wote huko mtaani wanajua unashirikiana na Mponda kuwatoa wanawake kikoo. Hiyo kazi imeshanuka huko mtaani.
Ushenga mimi ni kazi yangu. Sawa. Halafu hata wakienda wakifa huko, kwani mimi ndo naye waua? Mimi ndo naye waua? Wewe mbona upo tu hapo na mwanao umezalishwa umeachwa tu hapo. Mwanaume aliyokuzalisha yupo huko? Anakulala na wanawake wengine. Haulioni hilo? Unajifanya una kazi. Unajifanya una saluni. Ile saluni mbanda wa jiko ule. Na wewe vile vile tafuta kazi.
Ndio nishakwambia. Sasa wewe jifanye fanye hapo, unapeleka watoto wa watu huko wanaenda kufa. Shenzi wewe, unaona raha tu kula watoto wa wenzenu. Si wapeleke na ndugu zako.
Shem.
Karibu.
Habari yako?
Salama.
Hivi mjukuu yupo?
Hayupo.
Afadhali. Unajua Shem, toka nipo nyumbani kwangu, yani kuna kitu kilikuwa kinaniwashawasha, yani kama nimetiwa pilipili hivi. Unajua Shem, wewe ni mwanamke mpumbavu, yani wewe hauna utofauti na mtu aliyoenda kisimani na tenga huku akitarajia ajaze.
Unamaanisha nini?
Shemeji, amka, kushakucha.
Siso sarari, siso para sarari, siso sarari, siso